Ngano za ushujaa pia huitwa mighani, yaani kwa kimombo ni legends. Mighani ni nini? Ni ngano zinazoelezea maisha, matendo na matukio yanayohusiana na shujaa fulani wa jamii. Kumbuka kwamba kila jamii ulimwenguni huwa inawatukuza mashujaa wake waliojitokeza katika historia yao. Kwa kawaida, ngano za ushujaa zina lengo la kueleza visa na mikasa ya watu kama hao pengine walikuwepo kweli katika kihistoria. Hivyo unaweza kuwa ni viumbe wa kidhahania au waliokuwa wa kweli. So hawa shujaa huweza kusifiwa katika ngano za ushujaa. Tukiangalia sifa za ngano za ushujaa, mwanzo ni kwamba tuna shujaa ambaye ni kiumbe aliyewahi ishi au ni mtu wa kidhahania. Pili, unapata muktadha wa ngano za ushujaa huwa ni mahususi kiwakati na mahali. Pia huhusisha imani nazo tamaduni za jamii hiyo. Pia tunaona kwamba kuna mgogoro unaojitokeza pale. Ukiangalia jinsi mashujaa wanavyosawiriwa ambao ndio wahusika wakuu, unaona kwamba wanatiliwa chuku haswa katika maumbile yao, hata jinsi wanavyozaliwa unapata ni kwa njia ya kiajabu ajabu. Kwa mfano kwa Waswahili tunampata Fumo Liyongo, na kwa jamii ya Wajaluo wa Kenya tunapata Lwanda Magere. Kwa jamii ya Wakisii tunaweza kumpata mtu kama Sakawa. Ukienda jamii zingine kulikuwa na watu kama Kinjeketile Kwale ambao waliwahi kuwa ni mashujaa. Unaona kwamba tofauti na ngano za usuli, ngano za ushujaa huwa zinazungumzia maisha ya mtu mmoja na maisha yenyewe hupigwa chuku. Na mara nyingi hata kifo chao huwa ni cha kiajabu ajabu. Ukiangalia kama Lwanda Magere alikufa kwamba alikuwa ameweza kufumwa mkuki katika kivuli chake. Unamwona kama Biblia, kwenye Biblia kuna mtu kama Samson ambaye tunaona kwamba alikuwa na nguvu kwenye nywele zake na aliweza kuhadaiwa na ile Delilah. Unapata kwamba hao mashujaa huangushwa tu na mambo madogo madogo tu. Alafu pia sifa nyingine ni kwamba jinsi masimulizi yale yanafanywa yanaafiki ukweli fulani. Naam, je, ni nani shujaa katika jamii yako?